Almost amemaliza kila kitu, lakini na mimi kwa sababu nimepewa microphone, basi ngoja nisisitize tu. Sisi siku zote tunajitanabaisha kuwa ni viongozi katika masuala ya burudani kwenye platform yetu ya DSTV. Ndio maana siku zote tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunapata mambo ambayo yataenda kufurahisha Watanzania, hususan wale wateja wetu wa DSTV. Kwa hiyo leo hii tuko hapa kuzindua msimu au kampeni nyingine ya DSTV ambayo itakuwa ikisikika, ikirun mitaani, kwenye media platform zote, ikiwa na lengo moja tu la kuwafurahisha na kutoa furaha kwa Watanzania wote majumbani mwetu. Kampeni hii imezingatia zaidi yale ambayo tunayapenda. Nafikiri ukiangalia mbele yangu unaona kuna neno pale, ukilisoma kienyeji ni ewa, lakini imagine Dora anakupa story, anakuambia basi nilipotoka hapa nikakutana na mtu akaniita. Baada ya kuniita mimi nikawa na wasiwasi, nafikiri huyu mtu anataka kitu gani? Sasa bwana, kumbe bwana akatoa hela yake, noti ya shilingi 20,000, akasema najua ninavyokuita na kupotezea muda, lakini ili uweze kunisikiliza, emshika hii 20,000. Nikamwambia ewa, hapo sasa tuongee, nitakusikiliza. Reflection yake ni kwetu, hadithi zetu sisi zilizo ndani ya Jua Kali, zilizo ndani ya Huba, zilizo ndani ya Kitimtim, Original Comedy, Maskani Poa, Mizani ya Ushambenga, Pazia ambayo inakuja. Kila ukizisikiliza kuna wakati hauhitaji kusema maneno mengi, aidha utakubaliana nazo kama nilivyosema hapo, ewa, au zitakustaajabisha, mama we, au kama ni mpira, oyo. Uongo jamani? Muda mwingi hauhitaji kuzungumza maneno mengi kukubaliana na mazuri yanayokuja ndani ya DSTV. Kwa hiyo kampeni yetu itakwenda kwa slogan hii ya ewa, kwa mtaisikia na itaambatana sasa na hizi chombeza chombeza ambazo pia zinakuja ndani ya DSTV. Mkumbuke Huba, tamthilia ya Huba ambayo inapatikana mara 5 kwa wiki ndani ya DSTV sasa imeingia kwenye msimu wa 11. Kwa hiyo kwanza tu ningeomba tuwapigie makofi kwa kuweza kuresist season 11. Kwa hiyo itaendelea mle ndani, kuna moto unaendelea. Hakuna mtu ambaye ajui role ya Kibibi, Devi, Tesa, Tima, Roy, Mzee Kashauro na wengine. Kwa hiyo hii itaendelea, na naambiwa kuna twists nyingi tu ziko, lakini of recent, na hili ni kubwa sana ambalo ndio tunalizungumza leo na kulibebea bango. Kuna watu hawa wanaitwa Jua Kali. Jamani, jua ni kali kama lilivyo hapa sasa hivi, sio mchezo. Na kwa kufurahisha zaidi, kwa sababu sasa hivi bila kufanya voting za kiupendeleo, wao wamekuwa declared kwa tuzo, lakini na mtaani kama ni namba 1. Wanaendelea kutesa, tuwapigie makofi, lakini sasa ni mara 5 kwa wiki. Kwa imagine walikuwa wanatesa wakiwa mara 3 kwa wiki, sasa ni mara 5 kwa wiki. Watatesa mara ngapi? Nafikiri wataendelea kutesa zaidi. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kulisisitiza hili. Tumeona mambo yalikuwa yakiendelea kwenda Ghana, tunaona jinsi ambavyo interesting stories.
Kwenye kila engo. Ukienda kijijini, wale wa kijijini wanakuvutia. Ukienda wa mjini, kuna twist zake. Wakisafiri, kwa kusema kweli sisi tunajivunia hilo, na leo kwenye kampeni yetu tunataka kusisitiza hilo. Kwa hiyo sasa watakuwa wanapatikana mara 5 kwa wiki ndani ya DSTV kutoka siku ya Jumatano mpaka Jumapili. Kwa waandishi wa habari tunaomba tusaidie kuwafahamisha wapenzi wote wa DSTV popote pale walipo Tanzania. Lakini jambo jingine kubwa sana, kuna wakati mpaka tukawa tunaulizwa na wateja tena wakiwa wana ghadhabu kidogo, Pazia imekuwaje? Pazia na story nyingi. Kwa hiyo kulikuwa kuna mchanganyiko mkubwa sana, wasanii wengine wapya wamekuja, hawa ndio future ya industry, mbona kama imeondoka kienyeji? Sasa furaha iliyoje kusema kwamba Pazia season 4 imerejea. Nafikiri mmewaona na cast wako hapa, na kwa kweli naambiwa nia yao wao sio kurejea, ku take over pale ambapo Jua Kali ameonekana kama ndio anaongoza, lakini na wao wako kwenye kupambana kuhakikisha wateja wetu wanasema tunataka na Pazia nayo iwe siku 7, sio siku 5 kama walivyo wengine. Kwa hiyo naomba tuwapigie makofi Pazia nao kwa kurejea na kwa kujipanga. Haya ni mambo ambayo tutayazungumza sana, yatatuacha tukisema ewa, yatatuacha tukisema oyo, yatatuacha tukisema mama yangu we, zile expression zote ambazo tumezizoea au acha bwana, tutazizungumza sana iwapo tutakuwa na DSTV na tutakuwa tunafuatilia mambo yote haya ambayo yatakuwa yanatujia ndani ya DSTV. Lakini kuna jambo jingine ambalo tulisema lazima tukumbushane. Ndani ya DSTV kuna sports, na kwenye sports tumefika, especially football, tumefika kwenye kipindi ambacho sasa mbivu na mbichi ndio.